Kila kitu ameongea, labda tu mimi nikazie kwa upande wa dancing. Lazima ufanye video tano, na mind you sio kwamba kuna challenge ya Juluka ipo tayari. Lakini ni open, unaweza ukatengeneza kitu chochote, be creative, uongeze ujuzi wako. Una chance ya kujishindia milioni 3 kwa mshindi wa kwanza, milioni 2 kwa mshindi wa pili na milioni 1 mshindi wa tatu.
Tatu.
Unachotakiwa tu ni kucollab Matutu_Nyabange and also kupata engagement nyingi, likes, share na comment, na pia kumotivate wengine waweze kujoin challenge mkajishindia hiyo pesa. So hivyo tu.
Okay. Nadhani mmesikia kutoka kwa Angel. Sio lazima ufuatishe vile ambavyo wamecheza wa South Africa na nini, kwa sababu hii ngoma ya Juluka amemshirikisha nani? Anaitwa Chinei?
Shley.
Chilei.
Shley, Shley.
Shilei.
Shley, yeah.
Yes. Amemshirikisha Shilei ambaye mnamjua ni mbaya sana katika mambo ya kudondoka. Tuko na RJ the DJ. Ehe, niambie baba.
Mi nadhani alichokifanya Matutu yeye sio kama tu labda anataka labda ngoma yake isambae na nini, kwa sababu tayari ni ngoma ambayo iko mtaani tayari.
Yeah.
Nadhani anahitaji labda kugawana yes, na vijana na nini na nini, kwa sababu ma DJ wanapiga nyimbo nini, wanaposti katika peji zao nini, madancers wanacheza bure tu nini, unaelewa.
Yeah.
Na hamna mtu ambaye hataki kupiga nyimbo mpya kama DJ, hamna dancer ambaye hataki kucheza ngoma ambayo imehit. Kwa labda tumpongeze Matutu kwa kuona labda agawane kidogo alichokuwa nacho kikubwa hivyo. Kwa hiyo DJs wenzangu nini, dancers, ma presenters, tuingie kazini tuokote huo mzigo.
Yes. Haya, presenter. Tambwe nakubali baba.
First of all, kwanza mimi ningependa kusema nafasi kama hii ni nafasi ambayo ya kipekee sana na nadhani ni ubunifu wa kupongezwa kwa Matutu. Wimbo wake so far unafanya vizuri sana. Yeah, lakini pia wimbo wa Juluka ukiangalia hata nje ya nchi, kwa mfano Nigeria, kwenye Shazam ulienda mpaka nafasi ya 3. Kwa hiyo ni wimbo ambao watu wanatamani kuusikiliza, kuufuatilia kwa sababu ni wimbo ambao una vibe. Na Shazam mpaka mtu kaenda kuushazam tena kwenye nchi kama Nigeria ambayo ni soko gumu, maana yake ngoma ni kali. So hii yote inaonyesha ni jinsi gani wimbo kwanza ni mzuri na ni wimbo ambao una vibe, unachezeka, yani sio wimbo mgumu, alafu unahitaji tu ubunifu. Cha msingi kwa presenters kama ambavyo umesema, nadhani hii ni sehemu nyingine nzuri ya kila presenter naye kuonesha ubunifu wake namna gani anaweza akaongea akaupamba, kwa sababu ndo kazi yetu ambayo tunaifanya kila siku. And then hizo challenges zifanyike. Cha msingi ni kufollow account ya Matutu Nyabange, lakini kingine ukiweka clip yako hizo tano, hakikisha una collaborate Matutu_Nyabange, of course Baba Levo.
Matutu. Yes. Yeah.
Lakini kingine usisahau kuweka ile hashtag ya Juluka Challenge, ili sasa mtu akienda hata kwenye mtandao ni rahisi kuja kufuatilia, kwa sababu pia unafahamu tunapishana masaa, tunapishana muda, na sometimes mtu anaweza kawa busy, labda umemcollaborate yes, lakini kuja kuiona ikachukua muda.
Yes.
Na ukienda kwenye hashtag ni rahisi kuangalia clip ngapi zimepostiwa na ipi ambayo imefanya vizuri zaidi. So usisahau kuweka hiyo hashtag ya Juluka Challenge.
Juluka challenge.
Na kingine, nafasi kama hizi zinatokea mara chache sana. Nadhani huu ndo kama ubunifu wa kwanza mi kuona like presenters pia na wenyewe wanajaliwa, sababu katikati challenge nyingi zimekuwa zikifanyika na dancers tu, lakini this time unaona ni DJs wanakuwa included, presenters wanakuwa included, which is ni kitu kikubwa, lakini ile kwenda kuwafikia mashabiki na yenyewe ilikuwa haipo.
Yeah. Yeah. Yeah.
This time challenge hadi mashabiki pia inawahusu.
Mashabiki wenyewe wanaogopa.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na nadhani watu wasichoke, wafanye clip nyingi. Afu hizo tano unajua ni clip chache sana.
Yeah.
Yaani kwa sababu siku hizi mambo ya mtandao, bando na nini ni rahisi.
Yeah, yani mambo mengi.
Kwa hiyo mimi nadhani hizo tano zinatosha kabisa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.